Asante mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Mimi naitwa Nico Makasi na kizuri siku ya leo nimekuja mpaka katika shule hii hapa inaitwa Zondahaki Secondary School. Bwana, kama ulikuwa hujui, hii ni shule ambayo pia hata msanii maarufu anaitwa Rayvanny amesoma katika shule hii hapa, na leo tumekuja kuwatembelea wanafunzi ambao wanasoma nje ya mfumo wa rasmi. Nazungumzia ule mfumo, kwa mfano wewe labda ulisoma form 1 mpaka form 4 kwa kufata zile protocol za serikali, basi hapa tunakutana na wanafunzi ambao walisoma tofauti kidogo na hivyo ambavyo nakuelezea. Mimi naitwa Nico Makasi, lakini nyuma ya kamera anaitwa Kifesi, na tutaongea na walimu, tutaongea na wanafunzi, mengi tutayajua kutoka hapa. Karibu sana, unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Thomas Amos Mbuba. Mimi ni mkufunzi mkazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima mkoa wa Mbeya na Songwe. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ya serikali, taasisi ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 12 ya Bunge ya mwaka 1975. Pamoja na majukumu mengine, taasisi hii inalo jukumu kubwa la kuendesha, kusimamia na kuendesha elimu nje ya mfumo rasmi. Ndiyo.
Sawa, labda inawezekana labda mtazamaji asielewe vizuri kidogo, unaweza ukadadafua kidogo hiyo nje ya mfumo rasmi ni inamlenga mwanafunzi yupi huyu ambaye anasoma sasa hivi katika mashule tofauti tofauti au ikoje?
Tunaposema elimu nje ya mfumo rasmi, tunazungumzia elimu pana kidogo, lakini kwa leo nataka kuzungumzia elimu nje ya mfumo rasmi. Tunazungumzia elimu ya sekondari kwa wanafunzi ambao, kwa watu ambao walikosa nafasi ya kujiunga na shule za kidato cha kwanza za serikali. Yaani wale ambao walimaliza darasa la saba lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuchaguliwa katika shule za serikali. Yeah.
Basi nafikiri tumeelewa vizuri. Vigezo vinakuwaje mpaka huyu ambaye alikosa nafasi kule akawa kwenye huu mfumo sasa? Vigezo vyake vina umri au nini, kinaangaliwa nini? Tayari tushajua alikosa sifa.
Sawa.
Kinachofuata baada ya hapo?
Vigezo vya kujiunga katika madarasa yetu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, umri sio kigezo. Elimu ya watu wazima ni elimu ambayo iko flexible. Yaani kigezo hata kama ulimaliza shule ya msingi muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya hukuchaguliwa, bado unayo nafasi ya kujiunga na elimu ya sekondari. Unaweza kusoma kwa mwaka mmoja ukafanya mtihani wa kidato cha pili, tunaita qualifying test, lakini pia unaweza ukasoma miaka mingine miwili ukasoma ukafanya mtihani wa kidato cha nne. Kwa ufupi ni kwamba unaweza ukasoma mwaka mmoja kwa kidato cha kwanza na cha pili, alafu mwaka mwingine mmoja kwa kidato cha tatu na cha nne. Maana yake miaka miwili ukamaliza kidato cha nne. Ukifaulu kwa wanafunzi ambao umri wao ni si zaidi ya miaka 23, wanaweza kujiunga na kidato cha tano katika shule za serikali kupitia madarasa yetu ya sekondari. Tunao madarasa, tumesema tuko hapa Nzondahaki. Nzondahaki ni moja ya vituo vyetu ambavyo tunaendesha elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, na tunacho kituo kingine pale Usongwe, Mbalizi, taasisi ya elimu ya watu wazima. Tunacho kituo Vwawadei, tunacho kituo kingine kule Tunduma, shule ya sekondari JK Nyerere, lakini tunacho kituo kingine Legico sekondari. Kwa hiyo tunavyo vituo vingine na tunaendelea kufungua kwa kadiri ya mahitaji. Lengo la taasisi ya elimu ya watu wazima ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kupata elimu.
Bwana, hii tunaangaliwa nafikiri ni Tanzania na Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Sasa labda mtu anaweza akasema tu tumejipendelea Mbeya au Tanzania nzima mfumo huu upo.
Mfumo wa elimu nje ya mfumo rasmi, taasisi ya elimu ya watu wazima ni taasisi ya elimu ya watu wazima, ni taasisi ambayo imeweka vituo vyake mikoa yote Tanzania. Ndugu mtangazaji, mimi ni wakaribishe wananchi hasa wakazi wa Mbeya kwenye vituo vyetu tunavyoendesha elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Mtoto wako kuferi darasa la saba au wewe mwenyewe hata kama uliferi, tuna vituo vyetu, masomo yetu tunakubaliana muda wa kusoma, kwa hiyo tunakukaribisha, bado una nafasi ya kupata elimu ya sekondari. Tumeshaanza kupokea maombi ya wanafunzi wapya kuanzia tumeanza mwezi Januari na maombi yetu tunaendelea kupokea mpaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, kama una mtoto wako au una ndugu yako ambaye aliferi darasa la saba, tunamkaribisha aje, atapata elimu kwetu na akifaulu ataendelea na masomo ya level zinazofuata. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, lakini si hivyo tu, tunazo program zingine kama program za diploma tunaendesha watu wakiwa wanaendelea shughuli zao.
Tunaendesha diploma ya elimu ya watu wazima na mafunzo endelevu. Tunazo degree pia, tunao vituo kama Dar es Salaam, tuna kituo Mwanza, tuna kituo Morogoro, na kwenye mikoa yetu tunaendesha program za diploma watu wakiwa wanaendelea na majukumu yao. Lakini kwa sasa tuna program ambayo tayari tunaendelea kupokea wanafunzi, program ya masomo ya elimu ya sekondari. Karibuni sana, vituo vyetu vimesajiliwa na serikali.
Bwana, lakini pia nilikwambia hii shule bwana, hata Rayvanny amesoma hapa. Na ndio maana tumeona sisi leo tukifika hapa tutapata ujazo wa kutosha kidogo. Kama kuna mwalimu ambaye pia alikuwepo wakati Rayvanny anasoma, anaweza akaongea na sisi kidogo. Mimi naitwa Nico Makasi. Sawa mtazamaji bwana, mimi nimeamua kutimba mpaka darasani ambako huku bwana kuna wanafunzi wale ambao wapo nje ya mfumo rasmi, na tutapiga story na mmoja baada ya mwingine. Hili ni darasa ambao form 2A. Form 2A. Sawa. Nipo kwenye darasa ambalo wanafunzi hawa ni wale wanafunzi ambao wanasema wapo nje ya mfumo rasmi, lakini wanapiga kitabu, na tunajua tuna viongozi wakubwa kabisa, tuna watu maarufu kutoka kwenye hili darasa. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daina Mbokile Mwangwembe.
Okay, jina lako zuri.
Asante.
Hivi unajua jina lako lina maana gani?
Ndiyo najua.
Lina maana gani?
Lina maana kwamba Daina, malaika wale waliokuwepo mbinguni, Daina naye alikuwemo.
Okay. Sawa bwana. Sasa wewe uko form ngapi?
Nipo kidato cha 4.
Kidato cha 4. Yaani wewe mpaka umeingia hapa, I mean ulifeli form 2 au ulifeli darasa la 7 au ilikuwaje mpaka ukafika kwenye huu mfumo?
Nilifeli darasa la 7. Ndo nikaingia elimu iliyo nje ya mfumo rasmi. Yes.
Kwa maana hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2016.
16. Bwana, alikuwa amefeli darasa la 7. Sasa kuna mwanafunzi ambaye sasa hivi anatuangalia na kuna mzazi ambaye pia sasa hivi anatuangalia na anatusikiliza pia. Mtoto wake yuko tu nyumbani. Umenielewa? Wewe una kipi cha kumwambia sasa hivi?
Mimi nilikuwa napenda nimwambie kwamba aje shuleni kwetu hapa ajifunze, maana nafasi ni nyingi. Pia ada zake ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu, ambapo mzazi anaweza akajipiga piga na akalipa. Na wakaribisha waje waone elimu tunayofundishwa ni haina tofauti sana na wanaosoma na kujifunza wale wa mfumo rasmi.
Okay.
Ndio.
Wewe unapenda masomo yapi? Sayansi, arts au unapenda upo upande gani kati ya hivyo pande mbili?
Mimi kama mimi sijabagua, napenda masomo yote kwa sababu kuna walimu wa kutosha, kama maabara zipo, sina budi ya kusoma masomo yote.
Kijana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abedinego Abeli Kafualilo.
Okay, da. Majina yenu haya, majina kidogo ni ya Kiruga, yani Kinyakyusa sete.
Yeah.
Lina maana gani hilo?
Kafualilo ni namna mtu anavyovaa.
Na kuvaa.
Ya uvaaji.
Yaani kwamba ni aina tu ya mavazi au tunavaa vyovyote vile au kipasta sana.
Haya, inaweza kaa kipasta kivyovyote vile, ila ni namna mtu anavyovaa. Kwa mfano hata wewe ulivyovaa hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa kwenye huu mfumo ambao nyewe mnasoma na ule mfumo ambao wanasoma wale wanafunzi wa kawaida, je, mnaenda nao sawa kwamba wewe unaweza kukaa nao wale mkadiskasi maswali na nini, au nyewe mko tofauti kidogo?
Sisi tuko tofauti, ndo kama hivyo unavyoona kwamba sisi tuna muda wetu wa kujisomea na wao wana muda wa kujisomea.
Okay. Sasa mimi nazungumzia kwamba let's say labda kuna swali yule wa kule kwenye ule mfumo, wewe uko kidato cha ngapi kwanza?
Nipo kidato cha 4.
Sasa wewe upo kidato cha 4 na yule wa kwenye mfumo wa kawaida, je, mnaweza mkadiskasi swali moja, labda akaja na swali la civics hapa, mnaweza mkalisolve wote kwa pamoja? I mean mnavyovisoma nyinyi ni viko sawa na wale, si ndio?
Viko sawa na tunaweza tukashare, lakini sio kwa muda wa shuleni. Ni muda ambao ni wa ziada ambapo tunaweza tukakutana muda tofauti na vipindi vya shuleni tunakutana.
Sawa. Mwalimu sisi ametuambia kwamba mnasoma masomo yote, kweli?
Ni kweli tunasoma masomo yote na tunafundishwa vizuri.
Walimu wapo wote.
Wapo wote wote wote, yani ni uhakika kusoma na tunafanikiwa kwa sababu kila tunachokihitaji tunakipata. Yeah.
Wewe unapenda masomo gani?
Kuongea ukweli mimi napenda masomo ya sayansi. Ndio.
Masomo ya sayansi. Maabara zipo za kutosha?
Zipo za kutosha kwa sababu za physics, chemistry, biology zote zipo na practical tunafanya kama zote.
Haya bwana, sawa. Swali ambalo nataka nimuulize mwanafunzi mwingine ni kwamba ukiachana na kwamba wako nje ya mfumo rasmi, kuna kitu kinaitwa extra curriculum au nje ya mtaala. Je, wanafunzi hao wanapata nafasi ya kuhudhuria michezo, kufanya vitu entertainment ziko nyingi. Mwanafunzi yupi anaweza akanisaidia kujibu swali hili hapa? Brother yuko hapa, brother. Takuta naye anaitwa Ambokile Mwatusala. Brother, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Elikieli Njotile.
Okay. Una uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha 4.
Sawa. Nyie mko nje ya mfumo rasmi kama ambavyo tumeshaambiwa na tumeshajua. Mnapata nafasi ya kuhudhuria baadhi ya vitu tofauti tofauti kama michezo, nini, kuimba, nini, kila kitu.
Tunahudhuria. Kwa hiyo mfano hawa ambao wako katika mfumo rasmi na sisi hapa ambao tuko katika mfumo wa kawaida na wako katika mfumo rasmi. Kama hivi labda kuna michezo tumepata muda ambao tunajitosheleza, tunaweza tukahudhuria kwa michezo. Labda kama mipira unakuta inachezwa mida ya saa 9, kwa hiyo na sisi kama saa 11 tunaweza tukaangalia pia tukaenda nyumbani.
Sawa, mwanafunzi huyu hapa atatusaidia kutoa ratiba kidogo ya wao huwa wanakuja saa ngapi, ratiba zao zinakuwaje. Bwana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Haji Kutu.
Rehema, unataka kuja kuwa nani wewe?
Mimi nataka nije kuwa mwalimu.
Hey, teacher tena?
Yes.
Uko form ngapi?
Niko form 4.
Sasa hebu tusaidie ratiba zikoje hapa shule?
Sisi kwa hapa shuleni tunakuja saa 6 kamili. Huwa tunajiunga kwenye group discussion. Baada ya hapo tunafanya kwenye group discussion, walimu wanakuja kukagua kazi zetu kwenye mambo ya group discussion imekaaje, kama imekaa vizuri basi hapo. Baada ya hapo saa 8:30 tunaingia darasani, tunatoka saa 11:40.
Kwa hiyo ndio ratiba ya kutwa nzima inakuwa hivyo.
Ndio.
Wakati huu tunamaliza na mkuu wa shule atatuelezea vizuri. Lakini kabla hatujafika mbali sana, mkuu, samahani, unaitwa nani jina?
Naitwa Angela Nyarusi.
Okay, Angela, wewe ndio mkuu wa hii shule ya Zonda Haki.
Ndio.
Tunaambiwa pia kuna nafasi za watu kurudia mitihani na nini, unaweza kuelezea kidogo?
Tuna nafasi za watu kurudia mitihani kwa watahiniwa kujitegemea, yani PC. Sisi kituo chetu ni kituo rasmi ambacho Baraza la Mitihani imekisajili. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja kusoma tunamkaribisha na tuna nafasi nyingi tu. Kwa hiyo tunawakaribisha, na kituo chetu cha taasisi kimeweza kutoa mafanikio mengi sana. Tuna watoto wengi ambao wameweza kwenda form 5 kwa sababu kituo chetu sisi ni cha taasisi ya elimu ya watu wazima. Watoto wale ambao wana umri mdogo chini ya miaka 24 wanaruhusiwa kusoma hapa na wanajaza self form kama wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo kama tafaulu anakwenda form 5 kama yule aliyopo kwenye mkondo rasmi. Kwa hiyo mafanikio mengi tumepata, tunawakaribisha sana waje shuleni kwetu. Ada yetu ni ndogo sana, kila mtu anaweza akaweza kuafford.
Hayo ni maelezo kutoka kwa mkuu wa shule. Sasa tunaambiwa pia Rayvanny amesoma katika shule hii. Wakati anasoma wewe ulikuwepo?
Ndio mimi nilikuwepo.
Na bado ulikuwa mkuu wa shule?
Ndio.
Hivi alikuwaje kwaje wakati anasoma hapa Rayvanny tunayemuona sasa hivi? Kumbe ametoka kwenye hii shule bwana. Shule hii ina watu wakubwa bwana. Alikuwaje kwaje kipindi hicho?
Kwa kweli Rayvanny alikuwa ni mtoto mzuri na alikuwa ni bright. Mtihani wa form 2 alipata wastani wa 81, aliongoza katika shule hii. Kwa hiyo kwenda kwenye mziki sio kwamba hana akili, ana akili sana. Mimi ninavyoamini kwamba kama unaweza kwenye mziki hata darasani unaweza.
Ina maana Rayvanny alivyokuwa anasoma hii shule bado alikuwa na zile element za kuimbaimba mziki na nini?
Sana. Hata pale ofisini kuna kakatuni amechora kwamba usihangaike kubeba mzigo mzito, fuatilia sana mambo ya elimu kwanza, mengine baadaye.
Alikachora wakati kipindi hicho akakabandika au
Mpaka saizi kapo ndio alichora kipindi kile.
tutaenda kukaona kwa kakatuni. Tofauti labda na kwamba alikuwa bright, lakini pia kuna ujinga ujinga mwingi tu ameufanya. Labda ni ujinga upi kipindi hicho mwalimu kama mwalimu mkuu ulikushangaza hadi wewe?
Kwa kweli hakuwa na ujinga ule ambao unakithiri. Ni wa kawaida tu kama mtoto mwingine, tuliweza kumuonya. Labda niseme kuna kipindi fulani wakati sasa mambo ya mziki yamenoga, alikuwa anaenda kwenye mziki anarudi. Nakumbuka mara mwisho kweli nilimchapa na mpaka saizi anakumbuka.
Yeah. Sasa tayari tumeshakuwa hii shule tayari mtu kama yule ameshakuwa maarufu. Kuna comeback ile ya kutoa baadhi ya vitu na kuna vitu vyote ambavyo anavifanya tofauti kwamba labda kuja kwenye shule yake kwa wadogo zake.
Kwa kweli Rayvanny alivyokuja mwezi wa 12 aliahidi kutoa mifuko ya simenti 100 na kupaka rangi shule nzima, na tukamuomba atusaidie kujenga ukumbi, akasema yuko tayari anajiandaa.
Lakini hivyo vitu alivyoviahidi, kwa mfano sementi ishakuja.
Bado yeye anasema anaendelea kujiandaa.
Sawa sawa bwana, hayo ni mambo ambayo yanapatikana katika shule hii hapa ya Zondahaki. Kama ulikuwa hujui Tanzania, Rayvanny ni mtu mkubwa, amesoma katika shule hii na huyu ni mwalimu wake mkuu ambaye amemfundisha, anamjua vizuri. Mimi naitwa Nico Makasi. Kwa kweli niseme tu asante, tumeyafahamu mengi, lakini pia usisite kumpeleka mtoto wako sehemu yoyote ile kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuendelea kusoma kama alikosa sifa. Bye bye kwa wakati huu hapa. Nyuma ya kamera alikuwa anaitwa Kifesi na hii ni Masanja TV. Bye bye.